Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
na yeye pamoja nami.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo maiki iwekee betri nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati mwingine ambao watoto wa Yesu tumekuletea habari njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Wakati mwingine tena ambao vijana wa Yesu tumekuja kukuletea habari njema. Tukisoma kitabu cha Efeso ile sura ya 5 mstari wa 12, Mungu anasema ya kwamba kwa maana yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Yapo mambo ambayo kama wanadamu tunatenda kwa siri. Maneno ya Mungu yanasema haya mambo yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyatamka, ni aibu hata kuyanena, ni aibu hata kuyazungumza. Kwa sababu gani hayo mambo ni mabaya? Kwa sababu gani hayo mambo hayapendezi? Kwa sababu gani hayo ni mambo ambayo hayafai? Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama unampenda Yesu punga mkono hewani.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama unampenda Yesu punga mkono hewani.
Amen.
Hata kama haupo hapa na vijana wengine, kama unampenda Yesu punga mkono hewani.
Amen.
Yesu anakutazama, hata ukipunga mkono tu Yesu anakutazama. Maana ni yeye ndiye amekupa uzima.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumekuja vijana wa Yesu mahali hapa. Tumekuja kukuletea habari njema, sio habari mbaya.
Amina.
Sikiliza nikwambie, siko habari nyingi katika dunia hii. Yako mambo mengi mabaya katika ulimwengu huu.
Amen.
Unaweza ukawa unafungua TV yako, unafungua simu yako, unasikiliza mambo mbalimbali.
Kweli kweli.
Nakwambia siku ya leo, hayo mambo ambayo unaona ni mabaya, sisi tumeleta habari njema. Sikiliza, habari njema ni uzima, habari njema ni ukombozi. Ndio maana tumesoma hicho kitabu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, maneno ya Mungu anasema Yesu yuko mlango, yuko mlango, anapiga hodi, anapiga kwako hodi wewe kijana, anapiga hodi kwako wewe mama, anapiga hodi kwako wewe kaka, anataka ufungue mlango. Sikiliza, Yesu anasema ukifungua mlango ataingia kwako, akiingia kwako atafanya makao yako. Sikiliza, una mlango ambao umefungwa, huo mlango umefungwa katika dhambi. Ndio unazozifanya zimefunga mlango, zimefunga nafasi ya Mungu kuingia ndani yako. Sikiliza, huo uzinzi unaofanya, huo wizi unaofanya, huo ufisadi unaofanya, sikiliza, umezuia Mungu kuingia ndani yako, umezuia Mungu kubadilisha maisha yako. Ndio maana kila kunapokichwa mambo hayaishi, mambo unayoyatenda hayafai hata kuigwa. Ndio maana kitabu cha Waefeso maneno ya Mungu yanasema mambo ambayo yanatenda wanadamu ni aibu hata kuyanena.
Ndio.
Ni aibu hata kuyanena.
Ndio.
Baba mwenye miaka 60 kutembea na binti mwenye miaka 18.
Ndio.
Ni aibu hata kuyanena.
Ndio.
Ni aibu hata kuyanena. Mambo yanayotendeka kwa siri.
Ndio.
Watu wameoana, lakini cha kushangaza eti anamdanganya mke wake.
Pasua kabisa.
Anasema nimeenda safarini.
Sema Ndio.
Kumbe yuko gesti. Anafanya uchafu na uzinzi.
Ndio.
Sikiliza nikwambie. Hayo ni mambo unayoyatenda kwa siri.
Pasha, pasha.
Ni mambo ambayo unayofanya kwa siri. Umemficha mume wako, unamficha mke wako. Kama unasali kwenye kanisa la liturujia, unaenda kanisani pamoja na dhambi zako. Sikiliza nikwambie, dhambi zako Yesu anazitazama. Na Mungu anasema, nipige nisipige, nipige nisipige, niseme nisiseme. Sema hali hapa, ishi hapa hapa, uniendelee.
Sema, sema, sema.
Maneno ya Mungu yanasema, maneno ya Mungu yanasema.
Ndio.
Unajua maneno ya Mungu ni mazuri. Yesu anasema hakuna kilichositirika mbele zake, yote yanaonekana.
Zaidi ya asali. Hakuna
Yaliyo kwenye dunia, yaliyo juu ya dunia, yaliyo chini ya dunia, yote yanaonekana.
Na yale ya usiku
Zile dhambi za siri unazozifanya,